Tungependa kuwajulisha hawa wafadhili ya kwamba watoto wetu wana shida ya njaa huko nyumbani, na tungeomba watumie pesa walizochanga kwa kuwapa watoto wetu lishe dharura, sio kuleta mafurugu na maandamano shuleni.
Aha, ndio kauli ya wazazi wa shule ya msingi ya Maikona katika kaunti ya Marsabit kuhusiana na swala nzima la vazi la hijab. Na kabla tuendelee, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, fanya kusubscribe tu ili tuweze kuendelea moja kwa moja. Kauli hiyo inaibuliwa na mmoja wa wakazi aise kuhusiana na swala nzima siku ya maandamano, na ambao walisema kwamba kamwe hawatoruhusu kwa vyovyote vile vazi la hijab kuvaliwa katika shule hiyo. Wanalalama wakisema kwamba kundi la Muslim Chalbi Muslim Dawa ni kana kwamba linalazimisha swala lile, huku wakiwataka kufanya mbadala, yani kuwapa msaada wa chakula na vinginevyo mle shuleni kuliko kulazimisha tu vazi la hijab. Ni swala ambalo limeibua mihemko aina ya kwake kwa muda sasa, na kama nilivyokujuza hapo awali ni kwamba lilianza na shinikizo kwamba mwalimu wa shule ya msingi ya Maikona amemvua hijabu mtoto wa kike. Baadaye basi kundi hili la Muslim Dawa likaandaa maandamano kushinikiza mwalimu vile vile kuomba msamaha na kuruhusu wanafunzi kuvalia hijab. Swala hilo halikuishia pale. Baadaye pia wazee wakaandaa mkutano, wazee wa jamii ya Gabra, na kuahidi kupiga marufuku vazi hilo. Lakini bila kusita pia wakaandaa maandamano na ambayo pia ndio haya na ambayo waliafikiana kwamba kamwe kuna mambo hawataruhusu vazi hilo la hijab.
Na tunafikiria hii si shida ya nguo ya hijab peke yake. Kama Waislamu wanasema ni sheria yetu wanafunzi wavae hijab, na Wakristo wanasema ni Catholic Sponsored School haikubali, na hawa wanasema ni lazima tutaendelea kuvaa. Na wakisema lazima, hata we bila shaka utafikiria mambo mengine katika shule. Wanafunzi hao wenyewe wanafikiri kama wazazi, hata wanasikia kitu gani inaendelea, na hata hawa wameshinda kusoma, imeaffect hawa kabisa, na mtihani inaendelea saa huu, na tena mwisho wa mwaka huu utaona matokeo hayatakuwa mazuri, kwa sababu hata hawa wako na shida kama wazazi wao.
Na hivyo inazua mihemko aina ya kwake. Yupo pia kiongozi basi wa jamii ile ya Gabra hapa anatoa kauli yake, hebu pata kumsikia.
Kitu ambaye tunaongea sisi ni Gabra na tuko na tradition yetu, kati iko Waislamu pia iko Wakristo pia. Kuna mambo ambayo watu wetu hawapendi, desturi yetu hataki. Hii pia hatakiwi na watu wetu, wanashangaa iko ni nini. Kwa hivyo hii hijab sisi hata tuongee zaidi mambo ya huyu ni fulani, huyu ni fulani, lakini kile hatutaki inaweza tunaigoba, tunashuku ni nini kwanza, hatujui. Sijui kama nifahamu hiyo mambo, hatujui, hatufahamu. Sasa tunasema hijab iwachiliwe. Ya pili, hata wazee wetu hawa wazee wameamua, wamesema kwamba haya mambo isiingie kati yetu, tuishi na Waislamu vizuri. Waislamu ni wandugu wetu, tunaishi pamoja, tukiishi na amani, lakini hijab tuwache kabisa.
Nasisitiza bado, yeyote yule ako na nia ya kuvuruga amani ama uhusiano kati ya wazazi wetu wa Maikona, nawaambia poleni sana, hamutafaulu. Kumbukeni wengine wenu mliweza kupitia hii shule na ni wamishonari ndio waliwaelimisha hadi mkafika nafasi mliopo sasa. Jambo la kuingilia maneno ya kumwandikia mwalimu wetu barua na kumshurutisha, haya maneno muyaache.
Kando na huyo, wapo washikaji na ambao walizungumza jumanake. Maandamano haya hayakuishia pale, walielekea hadi katika afisi ya kamishna ambapo walipatana naye mdogo wake Bwana Kamau, na ambaye aliweza kuzungumza nao hususan akihoji kwamba kipindi hichi sio kipindi cha maandamano, watoto wanajitayarisha na linakuwa ni jambo na ambalo kiduchu litazua mihemko baadaye baadaye iwapo watazidisha hili kuliko kufanya kinachostahiki. Lakini kando na hilo, Hebu kwanza msikize bwana ACC hapa anachokisema.
Nimesikia, nimekuja kwa mikutano yenu ya shule na nikaona uamuzi wa wazazi. Ile kitu ya muhimu ni tukumbuke tuko msimu gani. Tuko msimu wa exams. Na hiyo ndio hata nilikuwa nimesema kwanza tuachane na hii maneno, na tuliongea hata na county. Hii maneno tuachane nayo, tu prepare watoto wetu kwa exam. Kwa sababu hata tukifanya nini, kuwe hijab, kuwe haziko, kile mtoto atatoka nayo ya kumsaidia maishani ni ile elimu atatoa huko kwa shule.
Kando na hilo ni kwamba wanabodi pia waliweza kuzungumza na bodi nzima ikiongozwa naye kiongozi wa bodi hiyo Bwana Andrew. Wamesema kuhusiana na swala hilo, kuhusiana na kauli nzima ni kwa nini wanapinga hijabu ile. Basi ndio huyo Bwana Andrew, pata kumsikia anachokisema.
Hii mambo sasa imeanza kuingia kwa shule. In the sense, mimi naambia mwalimu anatoa mtoto hijab, lakini mimi naambia mtoto yangu vaa uende nayo. Ikafika mahali that heshima hapa sasa imezoroteka kabisa. But after also we have agreed that tukubaliana na kama board, tukaita wazazi pia. A meeting, big meeting. In that meeting also community wakakubali. But in the same meeting, on the same day of the parents meeting, wengine pia wakatoka. Wakasema haki yetu, hijab. Wengine wakasema it is, I don't know, they use some other Islamic terms like takbir.
Pia yupo mwanadada na ambaye pia anakaa katika bodi ile na ambaye pia anakariri idadi ya wanabodi vile vile wanajopo wale, anasema kwamba wapo Waislamu ndani yao na kwa pamoja wao ndio walikubaliana. Hivyo anashangaa pia inakuja vipi tena mambo yanaanza kubadili badili, jambo na ambalo kulingana naye anahisi kana kwamba kuna msukumo fulani, na ndivyo hali ilivyo. Swala hili linazua mihemko aina ya kwake. Itakuwa kwaje, mambo yataishia vipi? Mambo bado haijulikani, lakini wameapa kwamba hawatoruhusu kamwe vazi la hijabu shuleni. Nalo kundi la Chalbi Muslim Dawa limesema kwamba ni haki ya wanafunzi na watoto wa dini ya Kiislamu kuvalia hijab shuleni. Litaishaishaje? Tasubiri tuone. Kama bado huja subscribe, fanya kusubscribe na kuacha na sauti hii ya mwanadada huyu na ambaye pia ni mmoja wa wanachama wale wa bodi. Jina lake ni Sarah Peter kutoka eneo la Maikona.
Since I was also educated in this Maikona Primary, since I have seen nobody, even Muslim students have never used hijab here. But this one, there is an hidden agenda in this Maikona Primary that this Chalbi Dawa group are using force to divide the Gabra community and to bring conflict between Christians and Muslims here. You board members, all of you are Christian, but we are all not Christian. 4 board members are Muslims there. We are 14 board members in Maikona Primary. If you go to Maikona Primary right now, we are 14 board members. 4 of them are Muslim, and I think 4 is a good representation of Muslims. The board, when they were selected, it was not selected as religion. The parents sat and they decided to choose everyone, whether you are a PTA, whether you are a class representative. The board was not chosen according to religion. But now, this thing has brought a lot of conflict. Even we as a board, we are very fearful that the school is run, yes, the school will be run by board, but now they are intimidating the head teacher, using their powers to intimidate the head teacher of the school, telling him, you will be sacked, so you will be. Many, many things are happening here around.